Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili tukiwa hapa Chaani stendi, tukiwa na mkarara wetu huu unaojieleza hapa, asituna hadithan fi ahamiyati talabil ilmi, hadithi 60 zinazohusiana na umuhimu wa kutafuta ilmu, kwamba kwenye mkarara huu ambao leo tunamalizia muna hadithi 60 ndani yake, muna hadithi 60 ambazo zinahusiana na umuhimu wa kutafuta ilmu. Na leo hii tuko kwenye hadithi ya mwisho, hadithi ya 60 ambayo kaipokea Abu Huraira. Kwa hiyo tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Hadithi hiyo ya 60, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Huraira amwiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema samitu Rasulallahi, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani shike juu yake, yakulu, anasema hivi: man jaa fi masjidi hadha, mtu atakayekuja ndani ya msikiti wangu huu. Msikiti gani huo? Msikiti wa Madina, ambao swala moja utakayoiswali ndani yake ni zaidi kifadhila, ni zaidi ya swala 1000 utakazoziswali huku. Tumefahamiana eh? Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ile swala moja utakayoiswali iwe ya faradhi iwe ni ya suna, ni zaidi ya swala 1000 utakazoziswali huku. Sasa msikiti huu ndio Mtume anausemea, man jaa masjidi hadha, mtu atakayekuja ndani ya msikiti wangu huu, lam yaatihi illa li khairin, hakuna alilolijilia yeye isipokuwa ni kheri tu, yataallamuhu, anayokuja kujifundisha, au yuallimuhu, au anayokuja kuifundisha. Man jaa masjidi hadha, mtu atakayekuja ndani ya msikiti wangu huu, lam yaatihi, hakuna lililomleta yeye, lam yaatihi, hakuna lililomleta yeye, kwa maana hakuja yeye, illa li khairin, isipokuwa ni kwa ajili ya kheri, yataalamuhu, anayokuja kuifundisha kwamba yeye ni nini, anayokuja kujifundisha kwamba yeye ni mwanafunzi. Illa li khairin, isipokuwa ni kwa ajili ya kheri, yataalamuhu, anayokuja kujifundisha, au yuallimuhu, au anayokuja kuifundisha. Imefahamika hii lugha. Fahuwa bimanzilati lmujahidi, huyo nafasi yake ni kama nafasi ya mtu mwenye kupigana jihadi, fi sabilillahi, katika njia ya Mungu. Mimi mara nne ambazo nimekwenda hija, na kwa mara nne hizo nikafika Madina, huwa ninajitahidi sana ninapokuweko kule kuwa ni mwanafunzi. Tumefahamiana eh? Ili kupata kheri hii, kwamba huwa ninajitahidi kila siku baada ya magharibi nihakikishe nimekwenda kuswali, lakini lengo kujifunza. Huwa ninakaa kitako, na watu wengine. Tumefahamiana? Lakini na baada ya sala asubuhi huwa ninatafuta wapi darasa ipo, napo ninapata faida nyingine kubwa vile vile. Kwa hiyo mkija mkienda, Mungu afanye wepesi. Mkija mkienda kule Madina na mkabahatika kuingia ndani ya msikiti wa Madina, basi azimieni hivyo kwamba ima mtakuwa ni wanafunzi kwenye wale wanaosomesha. Sina uhakika kwa upande wa wanawake kama huwa kuna walimu wanasomesha, lakini kwa vyovyote wanakuwa wako. Tumefahamiana. Au kama ndio una uwezo wa kusomesha utasomesha, kwa sababu wanaosomesha si wa pale Madina tu, kuna hata wa Pakistani wana darasa zao. Wewe ni Mpakistani unakipatapata kidogo, na mashekhe wengine waliokuwa sio wanini wana darsa, utachagua unayoitaka. Zimo nyingi tu inakuwa baada ya swala ya magharibi. Lakini anasema waman jaa li ghairi dhalika, na mtu atakayekuja kwa lisilo kuwa hilo, kienda kule msikitini lakini hana nia ya kwenda kusoma wala kusomesha, pengine kenda kaswali tu, fahuwa bimanzilati rajuli, huyo yuko kwenye nafasi ya mtu yandhuru ila matai ghairihi, anayeangalia mzigo wa mwenzake. Mwenzako ana mzigo, pengine ndani yake mkoba huo, begi hiyo, mna pesa, we unazichungulia tu, utapata faida gani? Si kwenda kusimulia tu, nimemkutia mtu ana pesa nyingi. Kwa hiyo we kazi yako itakuwa ni kuja kusimulia tu kumsikiti wa Madina mzuri, jamani nyie, una nguzo nyingi, unang'ara, una mitaa mikubwa, wewe ndio utakachokuja kusimulia. Na watu wengi wanakuwa mbumbumbu, anaingia kwa kuswali anatoka. Kumbe vile hadithi hii kama unaijua, upate muda na we ufaidike. Kule hufiki mara kwa mara, ni bahati tu Mungu mtu kama wewe maskini wa kuchangiwa kufika kule. Waman jaa li ghairi dhalika, na mtu atakayekuja kwa lisilo kuwa hilo, akaingia msikitini kwa kuswali tu, hana lengo la kuwa yeye atakuwa ni mwanafunzi kusoma, wala yeye kuwa ni mwalimu atasomesha. Fahuwa bimanzilati rajuli, huyo yuko kwenye nafasi ya mtu yandhuru ila matai ghairihi, anayeangalia mizigo ya mwenzake. Mwenzako anafunga mizigo, anatia hiki anatia hiki, wewe unachungulia, unapata faida gani? Hupati kitu. Rawahu Ibn Majah, amepokea hadithi hiyo Ibn Majah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.